Niambie mwenyewe kwamba nimemkataa. Yule mwanaume akafanya hivyo, akaleta talaka na mwanamke akampata mbele ya kuhani, mtumishi wa Mungu akamwambia nimemuacha. Mwanamke naye anasema simtaki. Mwanaume naye anasema simtaki, aolewe. Ndio aolewe, na mimi naenda kuolewa. Haleluya. Kuhani akathibitisha na mbingu zikathibitisha. Kisha hapo ndoa ikafanyika kubwa ya ajabu, watu wakashangilia yule baba alikuwa nazo, na kuambia akafanya kumkomoa yule mwanamke ili aone sasa ameoa kamdada kadogo dogo. Ndugu yangu mpendwa, wakaanza kusifu na kuabudu pale, na kuambia waliokoka pale, ama mambo yakawa mazuri sana. Baada ya siku, miaka ikasonga, wakazaa katoto kamoja, sijui wakaja wakakuona kwenzi kiaje, yani mimi sielewi hata. Sijui walikuja, sijui walifanya fanyaje pale, ile fujo ndogo sana. Ni fujo ndogo zaidi ya ile fujo ya mara ya kwanza ile mke wake. Hapo hapo tu kale kakosa kadogo akafanyika kumkumbuka mke wake, yote akafuta makosa, akamsamehe yote, akasema namrudia mke wangu. Akamrudia yule mke wa kwanza. Mke wa pili sasa ambaye alifunga ndoa, naye ndo alikuwa anajua ni wa kwanza katika ulimwengu wa kiroho, akawa wa mwisho katika ulimwengu wa kiroho. Haleluya. Inatakiwa kuwa makini sana na sisi mapasta, maana washirika hamuelewekaji. Leo unaweza ukasema hili au kesho ukasema hili, ila mimi kuhani nikikwambia hili ninasimamia hilo hilo, sibandiki pale, maana ninaamini nilichokisema mara ya kwanza ndicho hicho kina uzima ndani yake. Haleluya, watakatifu wa Mungu. Haleluya tena watakatifu wa Mungu. Yeye aliyeko wa roho humwona pepo akiingia usiku wa manane katika ulimwengu wa kiroho. Anakuja kama jini, anakuja kwa sura ya mtu wa karibu na wewe. Kuna wengine wa mama mnaweza ukashiriki na mwanaume ambaye sio mume wako. Kila wakati adui anakuja kwa sura ya mume wako au kwa sura ya shemeji yako au kwa sura ya baba mkwe wako au kwa sura ya jirani yako. Haleluya, watakatifu wa Mungu. Anakuja adui mwingine kuiba mafanikio ya mtu akiwa amejibadilisha kama nyoka. Unashangaa unakimbizwa na nyoka mpaka na kung'ata katika ulimwengu wa kiroho ukiwa umelala. Ila ukiwa rohoni, ukimuona namna ile adui anakuja kwako, ambacho wewe kinafanyika katika ulimwengu wa kiroho ni kukemea ile nyoka kwa jina la Yesu. Huku unakimbia, ukikimbia na kupata unasema kwa jina la Yesu unapaa. Ujue una misuli ambayo inafaa kwa Kristo. Watu wanaonaga maona ya hivyo, punga mkono namna hii, unapaa katika ulimwengu wa kiroho. Ndio. Yaani adui akikukimbiza katika ulimwengu wa kiroho mara nyingi, yani unamkimbia na Bwana yupo tu, nakimbia na yupo tu, ninaanza kupaa, sijui mbawa ngazi kutoka hapo, nashangaa niko juu, nashangaa ninapaa juu, ninaanza kusafiri, kutembea, kuchanganya, nimepita wapi hanioni. Nyoka anaishia duniani kama hauko wa rohoni. Yako mambo mengine wewe unapewa, unashangaa nyoka anakufuata mpaka na kung'ata kwenye mguu. Akikung'ata unashangaa unaanza kutafuta la kufungia. Umo umo kwenye usingizi. Unafunga katika ulimwengu wa kiroho sumu isisambae. Au unaweza ukashangaa sumu ikatembea, inafika mpaka kifuani, unaanza kuhema. Ukitaka kufa sasa, unataka kufa, unaamka. Umeibiwa mafanikio. Haleluya, watakatifu wa Mungu. Umeibiwa kitu ambacho anakitafuta shetani, ambacho anakimbia sana. Anakutumia mapepo, anakutumia majini, anakutumia roho za kukurudisha nyuma. Hata kama ulikuwa unakimbia katika ulimwengu wa kiroho kihuduma, unashangaa unapoa. Ulikuwa na kihelehele, sadaka wewe ni kutoa kubwa, unafagia, unafanyaje? Mtumishi wa Mungu kwa wiki huwezi ukaacha kumuona. Mtumishi wa Mungu, nimekuja kukubariki, nimekuja kukuona baba. Baba yangu, mnaongea mawili matatu, unashangaa ile kiu hata ya kumsogelea inaondoka. Nimsogelee kama nani? Naye ni mtu wa kawaida tu kama sisi. Unaweza kusema hivyo siku hizi? Ah, wewe si tubabaishe. Kwani yeye nani? Yeye si mtu kama sisi, kwani kuitwa mchungaji ndo nani? Roho imeingia usiku wa manane ukiwa umelala. Adui akaja kupanda magugu ndani ya moyo wako, ukaanza kutapika ambayo hayafanani na ulimwengu wa kiroho. Unatakiwa uwe makini kama mlokole. Usiku wa manane ukiwa umelala, hakikisha unamwambia Yesu, nilinde, linda mazingira yangu, adui asiingie kwenye malango haya, linda watoto wangu, kizazi cha kwanza mpaka cha nne. Yesu naomba ukilinde.
Na maombi ya binafsi. Yesu anapendezwa na maombi ambayo sio ya binafsi. Mwombee mtu hata ambaye humjui. Mimi sasa hivi nikiwa ninaenda kulala nyumbani nitakuwa nakuombea, maana ninaiona sura yako na ninajua hata kama sikujui jina lako. Haleluya. Bwana Yesu, ninawaombea watu wa Mwanza, kanisa la mtumishi wako Inyambo. Mtazame mwenyekiti wa wamama, hata simjui, ila nilimwonaga tu sura wakasema huyo ndio mwenyekiti. Mtazame katibu, mtazame mzee wa kanisa, watazame wanaoshikashika vyombo pale, watakase mikono yao. Unaweza ukaingia hapa na duduasha, unakikamata tu vyombo ngui yote yakani. Haleluya! Maana watu mnajua tu kuombea tu, hamjui kujiombea na nyinyi. Unatakiwa ujiombee, ombea, omba, ombea. Mimi nimeokoka, kwani nitafanyaje? Mikono yangu imetakasika. Kumbe ulishikana na watu mbalimbali, adui akaingia kwenye mkono, wewe haujui. Unakuja kushika vyombo mpaka mtumishi wa Mungu anatamani kulifuta hapa. Kumbe ni wewe. Haleluya. Mtumishi wa Mungu hamjamsikia. Nataka nilifute hili maana naliona hili ni kwazo kwake, litoke. Ila mimi nikamwambia tu aongeze nyingine, halafu iwe ya injili ya nje. Vijana mkitaka kuzurura kwenda kuhubiri kule, mnaenda na hii ya kanisani ikawepo tu humu, imetulia, haitikisiki, haibebi. Haleluya. Hata mimi ninawaambia mkianza changizo na kuchangia nini mnaita power mixer. Power mixer ile ya kule sisi tulinunuaga 600,000. Mzee wa kanisa katafuta kwa wazee wako wa kanisa, mzee unipe 20,000 na mimi nitatoa 20,000, halafu mwenyekiti wa vijana kanitafutia 20,000 mzee, halafu mnikusanyie mimi nitaziposti. Haleluya. Nimesema mbele ya madhabahu, mkiniaibisha nazitoa mimi, halafu mtakoma. Haleluya. Haleluya. Maana hizi ni baraka zinazojitendeza zenyewe. Halafu ndugu yangu ambaye ni mdogo wake na fulani, naomba nitafutie 10,000. Kwenye ile pesa yangu inakuwa shilingi ngapi? 70,000, si ndio? Inakuwa shilingi 70,000, si ndio? Halafu Winifrida kanitafutia kwa baba yako shilingi 10,000, zinakuwa shilingi ngapi hiyo? Simama Winifrida kwa heshima, simama, fanya haraka. Wewe ni lango, na hiyo mtumishi wa Mungu utamwombea kwa ajili ya lango afanikiwe. Haleluya. Inakuwa shilingi ngapi hiyo? Naomba niandikie katibu. Useme andika, fanya haraka majina. Ninaanzia mchungaji 20,000, alafu akaja nani wewe mzee wa kanisa, nitafutie kwa wazee wako wa kanisa. Hata wewe peke yako kwanza unajiweza. Ikiwezekana hata sasa hivi unaweza kumsaidia. Kwa nini unaweza kumsaidia? Haleluya. 20 pastor, yeye mwenyewe mzee wa kanisa 20,000, alafu mwenyekiti wa vijana nimekwambia shilingi ngapi? 20,000. Nakula kwako. 20,000, mwambie hao vijana na hivi vichwa vigumu wataelewa tu. Haleluya. Haleluya vijana. Alafu kisha hapo ninamwambia Winifrida, mtoto wa mchungaji, kamwambie baba yako, mimi sasa hivi sio baba yako, ni mchungaji. Kamwambie baba yako akupe shilingi 10,000 uipande kwa Inyambo, maana ni mdogo wake. Haleluya. Inakuwa shilingi ngapi hiyo? Inakuwa shilingi ngapi? Elfu kuna mnanichanganya akili. 20 kichwa, 20, 20, 60, 10,000. Shilingi ngapi? 70,000. Mama pale nimekwambia 10,000, shilingi ngapi hapo? 80,000. Mama pale wewe ninakuonaga unashona shona manguo wapi? Unashona shona, una cherehani. Mama ninaomba shilingi 10,000 pale. Au ufanye hivi, wewe na wewe leteni 10,000, 5,000 5. Yaani kabla sijatoka Mwanza mwe mmeshaanza kunipa. Haleluya, zimekuwa shilingi ngapi hizo? Zimekuwa shilingi ngapi hizo? Naomba unifuate mgongoni wewe katibu, fanya haraka maana huwajui hata majina yao. Halafu mama pale ninaomba shilingi 5,000. Unipe 5,000. Inakuwa shilingi ngapi pale? 95. Ninatafuta nikipata 200,000 tu ninaacha, unabaki wewe mwenyewe utafanya. Halafu mama pale naomba unipe 5,000. Shilingi ngapi hiyo? Yaani mkianza kuniferisha wa Mwanza, nikikwambia kiwango chako, ukakiona kiwango hiki hakifai, unatakiwa upande useme hakuna kuhani. Hebu niambie nitoe laki. Maana tuko katika ulimwengu wa kiroho. Ehe, inakufaa shilingi 5,000. 10,000. Yaani mama mzuri namna hii alivyovaa hivi, atoe 5,000 kweli, tena ni madhabahu yake, nitashangaa. Mama inakufaa shilingi ngapi wewe? 10,000. Haleluya, andika jina lake. Mtoto inakufaa shilingi ngapi? 10,000, andika hapo. Wewe mama inakufaa shilingi ngapi? 5,000, andika. Haleluya, watakatifu wa Mungu. Ninapanda kitu kikubwa sana hapa. Ikikupita hii baraka, bibi pale, mama mwanangu, inakufaa shilingi ngapi pale? Upande. Tamka kutoka moyoni mwako.
Huna, nitakutolea 2,000. Haleluya, angalia kwenye mkoba natoa kwa ajili ya huyu mama. Haleluya, ili nipeni cheche. Iko hapa kwenye nono. Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Mama pale aliyetoka RC. Tunaambiwa RC watu watano tu tunachanga milioni 2. Kweli si kweli? Mimi nimetoka kwenye ile jumuiya wamepanua milioni 2 na 300,000 na wamezitoa wakatoa milioni 3. Maana wale wako kwenye unyenyekevu. Ninaamini Roho wa Mungu amekaa ndani yao. Mpendo mtumishi wa Mungu bila kuogopa wala nini, inakufaa shilingi ngapi? 5,000. Tunataka tununue nini? Poliksa. Mpendo pale umevaa miwani umependeza. Mpendo wangu, wewe inakufaa shilingi ngapi? 10,000. Haleluya. Yaani mimi napendeza na mtu anayefunguka kutoka moyoni, sio kulazimishwa. Maana haya mambo yako rohoni. Mpendo wangu, size yangu, uko dada kama mimi. Haleluya. Inakufaa shilingi ngapi? 5,000. Haleluya. Andika haraka haraka, kama huwezi kuandika mwandike wanne. Haleluya. Mpendwa, umesuka jogoo, ukapendeza kama nilivyopendeza mtumishi wa Mungu. Ukisimama hapa tukikupa mic unaweza kuhubiri. Haleluya. Inakufaa shilingi ngapi mpendwa wangu? 10,000. Mtu kama huyu unaweza kutoa shilingi ngapi? Mpendwa, mpendwa wa Yesu. Alafu huyu mama ni mstaarabu sana. Unasikia mchungaji? Yaani kama mama, yaani tangia nimekuja huku na kaona kametulia tu. Wengine wanashangilia kana shangilia kwa utulivu sana. Hey, humu ndani kuna roho ya utulivu. Mpendwa wangu, inakufaa shilingi ngapi? 10,000. Haleluya. Ikiwezekana hata ikifika milioni sio shida kwa Yesu. Ehe, kaka. Wanakuita kina Winifrida kaka. Mimi nakuita mtoto wangu au mkulima, unaweza ukaja ukachumbia. Maana malango yako wazi. Ingawaje anasoma, ikiwezekana akifeli mchumbie. Haleluya. Inakufaa shilingi ngapi wewe? 5,000. Ubarikiwe mkulima. Ehe, wewe baba pale inakufaa shilingi ngapi? 15,000. Haleluya. Ehe. Kuna mama mwombaji hapa pastor. Wewe mzee wa kanisa fanya haraka kitambaa. Natiririka ya damu ya Yesu. Kitambaa mzee wa kanisa wa kwangu wewe. Kimbia haraka. Ehe, mpendwa, unaomba sana. Ninabarikiwa sana na unavyoomba. Nikiwa nyumbani niliwasimulia kuna dada anaomba, ananena kwa lugha hatari. Nafikiri nyinyi mnanena. Ehe, mpendwa wangu, wewe inakubariki shilingi ngapi? 10,000. Subiri ukipeleke. Ni kazi hiyo. Ukiwezekana wewe unakaa nyuma yangu. Ehe, mpendwa pale mdada mtulivu. Mstaarabu kweli huyu dada. Mama inakufaa shilingi ngapi? 5,000. Ubarikiwe sana. Imetoka rohoni. Mzee, kwa heshima yako kama mzee, baba unaweza kunizaa, lakini kwa vile tu mimi niko mchungaji na kuita mtoto. Haleluya. Baba mpendwa wangu, 10,000. Amesema 10,000 nitamtolea mtumishi wa Mungu 10,000. Mpendwa kijana, unacheza sana, unakanyagana, cheza na kukanyagana mpaka shetani anaelewa. 10,000 na ngapi? 15,000. Haleluya! Akasema kwenye muujiza siwezi kupita 15 mimi. Ehe, mpendwa mstaarabu, umeokoka. Unampenda Yesu, yaani ulivyotulia kweli ni Yesu. Huyu mama utafikiri ameokoka na miezi 7 au ana mwaka, wakati ana siku. Kuna roho kubwa sana imependwa ndani yake. Mpendo wangu, inakufaa shilingi ngapi? 15,000. Siwezi kupunguza, amesema. Tunaenda kwa mstari. Mpendwa, mama yangu bonge wa kanisa. Cheka kidogo kanisa. Mama yetu huyo, yani ikiwezekana huyu mama, yani hao wanawalinda watoto na kuwaambia nyinyi. Yani wakimwona watu wanatembea wanasema, hili ni nene. Kumbe ndio upako wa Yesu mbona. Mama mpendwa, inakufaa shilingi ngapi na kubariki mtolee Mungu? 10,000. Binti kule 5,000. Ubarikiwe. Mwandikaji, bado unaandika wapi? Winifred ulimaliza? Kumbe niletee kutoka kwa babako. Piga simu, toka nje ukapiga simu. Mpendwa wangu, mama unayenirekodi na kusikiliza sauti yangu, ukiwa umelala ukibonyeza tu unasikia Baba, katika jina la Yesu na haribu milima. Unatubariki shilingi ngapi kanisa? 10,000. Oh, ubarikiwe sana. Baba yangu kwa heshima, mimi mababa wote wanaume kanisani nawaitaka baba. Wote nawaita baba. Hata hao vijana nawaitaka baba wakiwepo kule, ili na wao waniheshimu. Wananiita mama, maana mimi nawaita baba na mimi nakuita baba. Unatubariki shilingi ngapi kwenye madhabahu ya Mungu?
Naenda kwa vitendo. Mambo ya kuahidi ahidi mwishoni itapelea njiani. Mimi ni wa vitendo, sio wa longolongo. Ubarikiwe na uinuliwe. Wewe katibu, fanya haraka, nitaitupa chini mimi naondoka. Wewe mpelekee. Ila wewe ni wa mzee, peleka, fanya haraka. Ehe. Mama pale, labda unayo kesho. Hauna kesho utaileta. Alafu mwambie hili pando kuna yule anayeniitaga wifi, mwambie aanze kuniita mchungaji. Yule mama pale na milima alionayo, mwambie atoe shilingi 20,000 kwa mtumishi wa Mungu. Nimemaliza. Haleluya. Alafu nihesabie nimekusanya shilingi na wapata mpaka mliko mliojisaumisha. Ehe. Hivi nilikuambia kweli wewe? 5,000 eti unachanga na Esther, kama mnazo mtupe. Mnatembea bila hela. Esther una hela. Esther, acha ujinga, huu ni muujiza unakupita. Naenda kuombea baraka ya upisho mpaka utashangaa. Devi, mtoto mzuri. 5,000, 5,000, 10,000 mnipatie. Fanyeni haraka. Simoni wewe kabisa. Simoni wa Kirene akamsaidia Yesu msalaba kuubeba. Unafikiri aliubeba mzaa mzaa? Utaileta. Utaituma. Ningeshangaa utaileta. Yaani utoke mwenzangu kuleta 5,000. Wewe nilimaliza. Utatoa 5,000 kwa niaba yako, si ndio? Ile nyingine ilikuwa ni ya vijana wote. Wale wenu mumwangushe. Mtanielewa. Ehe, mpenda mtoto mzuri. Unaweza ukaolewa na Alphonse, Alphonse mtoto mzuri. Ehe. Ukawa mwinga, napenda mwinga warefu. Unatoa shilingi ngapi wewe? 2,000 ya saizi yako. Ehe, mpendo wangu unatoa shilingi ngapi? Tamka tu. 5,000, maana naenda kuombea ili mpokee. Ehe. Wewe unachelewa kuandika. Wewe unaona jasho? Wewe ona jasho hili. Ehe. Alex unatoa? Unatoa useme 1,000. Buku ndo nini? Ehe, mtoto mzuri. 1,000. Andika haraka haraka. Ehe, wewe mtoto mzuri. 1,000. Ehe, mtoto mzuri. 1,000. Shemasi, shemasi. Shemasi wa mama. Na watoto wote. Hapo mashemasi wote mngenipatia shilingi 20 mngebarikiwa sana. Shemasi mpendwa, maana wewe ndio unajua navyo. Siendi kwa longolongo, natoa moja kwa moja. Mchungaji usiniambie maneno mengi. Mpe. Ehe. Mtoto na wewe unatoa. Ehe, mwingine. Alphonse, unatoa shilingi ngapi? Ujitamkia tamkia tu. Una cash. Cash. Nyumbani muombe babako. Safi. 5,000. Alphonse toa ni shilingi 5,000 tena ungeenda zaidi ukasema 6,000 ili yule ashuke. 5,050. Amesema anatoa 5,050. Ili amzidi tu Alphonse. Eti kwa mimi nasikia mnong'ono kwamba kuna mtu nimemsahau, jitokeze huku. Ehe. Ndio, yani kamoyo naniambia kuna mtu umemsahau, kamoyo. Ehe. Eti shingapi wewe mtoto mzuri? 5,000 jioni tu, sitaki kulaza mhogo. Haleluya! Narudi kwenu watakatifu wa Mungu mnaobonyeza tena inawahusu. Yaani mkienda chini ya hao watu wanaosha makofi sasa hivi hapa. Mnatakiwa mwende zaidi, si ndio mama? Hawa ndio wanavichezea alafu wanaviharibu. Tunapowaambia wao wanabonyeza taratibu wao kabisa hivi. Alafu inakuja shida. Ehe. Mnaanza kuambizana kabla ya kusema. Anatakiwa ngoja kwanza katibu. Jina lake. Ehe, tamka baba, anatupatia shilingi ngapi hapa? 20,000, piga makofi. Yeye tunaweza tukapiga makofi nyuma kwa ganda ganda. Ehe, cash. Jumapili pastor anatoa 20. Baba pale. Elfu ngapi? Hamna bwana, sio saizi yako, 5,000 kabisa. Yaani Alphonse mwanangu ametoa 5,000 na 5,000. Wewe ni mtu mkubwa sana. Ukiwa huku, mwanga kwa wao. Yaani ukitamka tu Mungu anakupa na kuombea muujiza mpaka utashangaa. Tena leo leo unatakiwa Pesa nyingi wewe. 20. Haleluya. Mzee wa kanisa sijui unaniambiaje. Nikuachie tu uhuru mwanangu. Amina. Ya wazee wa kanisa wa Runzewe. 20 ya peke yake. Haleluya. Ninarudi kumuuliza mama keshi au kesho au lini? Za nauli tu zimebaki. Akifika nyumbani anamwambia baba, kule kuna ujumbe. Pa. Ehe. Mzee wa kanisa. Yaani huyo mtoto mzuri, au simama mwanangu. Mjipange mabinti, maana mzee wa kanisa hajaoa. Na hatakiwi kuwa mzee wa kanisa bila mke. Unajua katika ulimwengu wa kiroho sisi, yaani mimi siwezi kuweka mzee wa kanisa hujaoa. Ninakwambia uoe. Hakuna kuleta longolongo hapa. Eti bado najipanga, unajipanga mpaka lini? Ukipeleza uniambie, kama ukipeleza mahali aniambie, nitambariki, nitamsaidia hata kama ni 50, kwani alikuwa nayo? Chapa makofi mabinti. Wana wa mama tena. Baba pale tunataka upate mchumba ili kusudi mambo yaende sawa huku, si ndio? Madhabahuni akisimama kweli ni kiongozi mwenye mke. Ehe, baba unatubariki shilingi ngapi? 20,000. Alafu nakuombea upako leo leo ipokee hiyo hela. Kuna upako wa bure bure leo. Ehe. Mama pale umesuka umependeza. Yaani nikikuangalia namuona Yesu ndani yako. Mama kiongozi. Ni nani huyu? Ni mzee wa kanisa. Mwenyekiti wa kina mama, mzee wa kanisa, upako wote anao. Yaani anatoa mara hizi. Ubarikiwe sana mama. Hebu naomba usimame kwa heshima ya kukusemesha tu mchungaji. Unaona mama alivyopendeza. Akisimama kweli hata akimpeleka mzee kwamba ni kiongozi wangu, anasema ndio kiongozi. Alivyokaa tu. Mama naomba unisaidie, unatoa shilingi ngapi kwa Yesu kwa ajili ya kununua chombo? 15,000 haikufai, ongeza 5,000. 20,000, barikiwa sana. Hey, huku ni kitu kingine. Tunawalazimisha hata kama hawataki. Yaani mzee wa kanisa wa kwangu ametoa 20, wewe chombo kinakuhusu. Haleluya. Hapo yeye anatoa 40. Sasa yule anayeandika huwa anaenda zaidi 200,000, 300,000 au 400,000 kwake sio shida. Ya kwako ubarikiwe. Mtoto mtiifu amemaliza. Naomba kwa mnatikisha. Msio mnawadai mara nne nne waliotoa. Ametoa amemaliza. Alphonse Kisimbu na mimi ni Beatrice Kisimbu. Ukoo ule ule. Hii hapa. Kwa Kisimbu hawana longolongo. Alafu tunarudi kwako mama. Unayeandika. Naenda kumalizia kwa pasta. Ehe. Sijui mama unanibariki shingapi kwa sababu ya kuongea sana. Si unipi mimi, tunanunua chombo hiki hapa. Tamka kutoka rohoni sadaka ya maumivu. 25,000 pa. Nani ameongeza 5,000 ile 30? Ubarikiwe sana. Hapo ninapaogopa. Napaogopa sana. Si kama nyinyi mlivyozoea. Mimi napaogopa hapo. Atasema mwenyewe au sitaki aseme leo. Atasema mkiwepo nyinyi tu. Tukiwa tumeondoka sisi. Kweli si kweli? Au aseme leo tu? Hapana. Pako mafuta yeye ndo anayo maono. Tunaweza tukasema aseme 10,000, kumbe yeye anatamka 400,000. Kuna siku wakanipangia mimi kutoa 20, nikamwambia mimi siwezi kutoa 20, nikamwambia natoa laki hizi 5. Nikasema natoa 500,000, mimi siwezi kunipangia 20. Na walifaulu wakafanikiwa. Haleluya, takatifu Mungu. Nihesabie mkokotaji wa mahesabu mazuri. Chukueni simu. Kokotoa haraka haraka, alafu naendelea na neno la Mungu. Nipeni muda saa ngapi?